Luos will not vote Kalonzo Musyoka. Wajaluo watapigia Kalonzo Musyoka kura. Kwa nini? Wacha niambie Kalonzo Musyoka. Wewe Kalonzo Musyoka ulisaliti Raila mara mbili. Najua unadhaningi wewe unakaa mahali unadhani Wajaluo watakupigia kura. Ulisaliti Raila mara mbili wewe Kalonzo Musyoka. Ya kwanza, wakati mlitengeneza chama cha ODM Kenya, kabla Raila akuje aunde chama ya ODM, ulitoroka na chama ya ODM Kenya ambayo ilikuwa na machungwa moja na nusu. Ukatoroka na machungwa, ukatoroka na nusu, ukaacha Raila chungwa moja. Sasa Kalonzo Musyoka, wakati ulitoroka na chama, ukaacha William Ruto, ukaacha Najib Balala, ukaacha Joe Nyaga na ukaacha Musalia Mudavadi, wakaunda Pentagon. Hapo ndio Wajaluo ulikosea Wajaluo. Raila alifaa kuwa president 207. Wewe ukaacha wenzako kama team na wewe ukatoroka. Uliacha timu yako yenye mlifaa muende nayo kwa uchaguzi, ukatoroka na ukaenda na chama Kalonzo Musyoka. Sasa wewe Wajaluo hawajai kuamini 100%. Baada ya kutoroka na chama ukaenda ukasimama president. Kusimama president ukatoka namba 3. Baada ya kutoka namba 3 Kalonzo, badala ya ukuje urudi uombe msamaha, ulitoroka na ukaenda kwa Kibaki na mkaunda serikali mkiwa na Kibaki. Badala ukuje hata ukae na Raila muunde serikali, mulienda mkaunda Kibaki serikali na Kibaki. Alafu hapo ukishapata deputy president ndio unajifanya sasa wewe unapenda Raila. Wewe Kalonzo Musyoka, Wajaluo hata kupigia kura. Wewe Jaluo walishakuacha na hakuna mahali utapata kura ya Jaluo hata moja. Baada ya after 2023 Raila akasema watu waingie broad based government. Wewe ukaenda kwa Gachagua. Gachagua ambaye alikuwa impeached na amekuwa kitusi Raila tangu utoto yake, amekuwa kitusi Raila akisema Raila ni shetani, Raila ni mganga. Wewe Gachagua, wewe Kalonzo, hakuna mahali Wajaluo watakupigia kura. Wewe enda nyumbani na wachane na Ruto. Ruto atakuwa president 2027.